Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kabla ya kuja msibani, wakati unakuja msibani umeingia live na ukaongea vitu vingi sana kuhusiana na kile kilichomkuta Niffer.
Niffer.
Na hapo hapo ukaelezea kama unaombea pia msamaha kwa sababu hajui, lakini pia ukaeleza kile ambacho alikosea.
Nimesema hivi, swala la Niffer amekosea.
Kosea.
Amekosea. Niffer inawezekana alikuwa na nia nzuri sana ya kukusanya nini michango, akakubaliana kwa sababu Niffer ni mfanyabiashara mdogo, akakubaliana na vikundi vya wafanyabiashara zake wadogo, jamani, tukusanye hii michango na sisi tuonekane tumechangia kitu, mtachangia kwenye namba hii hii hii, si ndio mifumo yetu? Alafu na sisi siku ya mwisho tutoe kama kutoa. Bahati mbaya tukaja kugundua Niffer ana maadui wengi wengi mno, wengine wamejitokeza kabisa hadharani, ambapo sio kitu kizuri. Mwenzako anapopata matatizo, hata kama we ni adui yake, ukitumia busara sana, nyamaza, muombee heri, kwa sababu sasa hivi wewe unajua Niffer yuko wapi? Hujui. Umeshaelewa familia yake ndio inafanyaje, inateseka. Niffer alichokosea kwangu mimi sio kukusanya michango, kwa sababu hata vile alivyoitwa angekusanya michango angewapelekea, jamani, nia yetu ilikuwa moja, mbili, tatu, shughuli ingefanyaje? Ingeisha. Serikali inataka kujua tu. Na kwa sababu gani? Nikikuuliza leo Niffer, unamuona Niffer? Niffer hajui nchi hii, ukimwambia hajui nchi hii kwamba kuna kamati ya bunge, umeshanielewa, kamati ya matukio, umeshanielewa, ambayo yanatokea kama haya, you understand? Kamati ambayo yanatokea, kamati ambayo kiongozi wao ni waziri mkuu. Niffer hayajui hayo. Ndio maana nikasema hivi, mimi Niffer kosa lake moja ninalomshutumu nalo, hana nidhamu, hana nidhamu. Nadhani amezingirwa na marafiki wapumbavu, amezingirwa na marafiki wajinga, hawamshauri vizuri. Pindi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alipotoa kwamba Niffer, umeshanielewa, afike kituo cha polisi haraka iwezekanavyo, maana yake ni nini? Ni utiifu. Maana yake ni utiifu. Wewe waziri mkuu anaongea, wewe nao una Twitter unaandika kwenye mitandao, msijari, tuko sawa, mimi nimenyooka. Inamaanisha unamjibu nani? Waziri mkuu. Umeshanielewa? Lakini yani hilo ndio jambo ambalo yeye amelikosea, sio jambo la kimiko na hatuna Watanzania. Mimi ningekuwa mimi Steve, nimetajwa vile na waziri mkuu, natakiwa kuripoti polisi, ningechukua, sinapenda mitandao kama Niffer alivyokuwa anataka kufanya, ningekuwa Niffer mimi ningechukua picha ya waziri mkuu nikabandika pale puu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeshanielewa? Nimesikia kauli yako, kauli yako ni utiifu baba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naelekea kituo cha polisi, kama kuna sehemu nimekuaza mimi ni mwanao, naomba nisamehewe, lakini nitatoa ushirikiano katika jeshi la polisi popote pale. Umeshanielewa? Nipo nitatoa ushirikiano, sio kujibu ndivyo sivyo. Umeshanielewa? Lakini jambo hili linatufundisha na litatufundisha zaidi kwamba lazima tujue kuna mamlaka, kuna serikali, kuna jamhuri na ina viongozi wake, na viongozi wake ni kuanzia ngazi ya juu Dr. Samia mpaka kukiwa kina Majaliwa mpaka huku chini, hata katibu. Na niliwahi kusema siku moja, usijidanganye una watu ndio unaweza kumjibu mtu kitu chochote kibaya. Ndugu yangu, utaelekea mchopango au sio bwana, utalala. Hao watu watapokea simu kama ulikuwa mjinga. Hata sasa hivi hao watu wa Niffer hawapokei simu, lakini ni wasihi sana maadui wa Niffer wanaozunguka kwenye mitandao waache mara moja, maana anayoyapitia Niffer ni mambo ya kibinadamu. Mara nyingi matatizo huwamaga, leo kwa Niffer, kesho kwako. Asante sana.
Lakini mwenyekiti, hii kesi pia ipo kwa Diva, kwa Wasafi.
Wote ni sawa tu, wote ni sawa tu.
Okay.